Unaona kijana Tony wakati alikuoa kupeleka nyumbani, nia yake hata ikuwa yeye akuoe. Sawa sawa. Alikuwa amekupelekea mzee. Sawa sawa.
Unajua daktari,
Tony aliona kwamba umekasirika na akaona ni kama kwa njia moja au nyingine hautarudi, kwa sababu alikuwa ameona vile ulikuwa umekasirika. Aliamua kuchukua mama ya Njeri kumpea hiyo nyumba aende aishi huko.
Mama Njeri msichana wake anakaa na mbuzi na ng'ombe.
Nia yake na vile mambo inaenda na vile tarubini inapiga, alikuwa anataka mama Njeri uanze kuishi na baba ya Tony pamoja kama bibi na bwana.
Tulia. Hello hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Kisha unajua tumeleta daktari manze, ndio at least atuambie mambo zingine hapo na kila kitu ya Linda iweze kurudi, si ndio? Yeah, kwa aje daktari?
Yes, nimeshukuru. Nimefika kwa kikao na kila mtu ambaye nilikuwa natarajia kuwe, nimeona kazi inaendelea vizuri. Kila mtu ambaye anahitajika yuko hapa. Sasa inafanya kazi yangu inakuwa rahisi kidogo. Asante.
So tuko na Linda hapa hivi, na ile siku najua ulisema kila mtu mwenye amesuka lazima atajitokeza, na umeona kuna mgeni hapo. Yeah, so
Yes. Nimeshukuru sana. Kikao nimeona leo kikao itaendelea vizuri. Habari ya mtoto yangu Linda?
Mzuri sana daktari.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri na naendelea kuona matokeo. Kwa sababu nishaona mmoja amejitokeza pale.
Yes.
Yes.
Na wengine bado wanakuja. Habari ya mtoto yangu?
Mzuri kabisa.
Mko salama? Habari ya mzee?
Mzuri, mzuri, kuna ubaya, tuko Mungu ametukuonekania katika haya mambo yote.
Kuna ubaya. Yes. Nilikuona kwa kikao, najua at least kuna mzee ambaye tunaweza
Yes, ndio.
ongea.
Okay, hiyo ni ukweli.
Yes. Habari ya Wendy?
Niko poa.
Umefanya kama vile tulifanya, tulikuwa tumeongea.
Fanya nini? Si last time ukiwa hapa nilisema yenye nimesema. Nilisema sirudishi chochote na sibanduki. So kuniuliza nimefanya na nilishakuambia hakuna kenye nimefanya. Mali bado ni zangu. Yeah.
Sawa, kitu cha maana tuko kwa kikao na tunashukuru kila kitu itaenda sawa. Kijana wangu Tony, habari ya wewe?
Mzuri sana. Naomba ufanye haraka haraka uende anirudishie hizo pesa alijaribu kuniosha.
Daktari ndiye anasema kitu anaanzia.
Sawa sawa. Sasa nimeshukuru kwa kuniita kwa kikao. Angalau ni kikao ambayo nilikuwa nimeandaa na nilikuwa nimepeana siku, nikasema baada ya siku fulani lazima tupatane. Alafu pia nashukuru kwa sababu hakuna mwenye amegairi maigizo masharti yangu kwamba lazima yakuwe kwa kikao. So nimeshukuru sana kila mtu ambaye yuko hapa. Asante sana kwa kukuja. Hata mama naona pia umefika. Najua kuna mambo mengi ambayo inaendelea.
Huyu tulipata ni fake mother. Najua hiyo ni kazi yako.
Akona mambo mengi hata kuliko hiyo. Kuna mambo mengi sana.
Sema leo daktari tujue hiyo mambo.
Njeri ndio mama.
Huyu ndio mama yangu.
Ni mama mzuri ama mbaya?
Ni mama tu.
Ni mama. Akuwe mzuri akuwe mbaya, mama atabaki mama. Nimeshukuru sana. Sasa kitu ya kwanza kama vile kwa tumeongea Linda, nilikuwa nimepeana maagizo kwamba katika hiki kikao ambacho kitafuata kuna vitu lazima zirudi.
Kabisa.
Alafu kama umefuatilia mambo yangu vile huwa nafanya, mambo yangu inaendanga step by step. Sasa kitu ya kwanza nataka nikupee mwelekeo sawa sawa, ama nikupee mawaidha. Mimi naendanga step by step. Sasa nataka kuwa mvumilivu kwa sababu nataka ndio kila kitu irudi, kila mtu ambaye amehusika ama kila kitu ambacho kimehusika kwa mali yako kupotea lazima kianikwe wazi wazi. Sawa sawa. Sasa mimi nitakuomba kuwa mvumilivu, twende step by step, kila mtu ambaye amehusika na mambo yote ya giza ambayo yamekuwa yakiendelea ikuwe imejulikana. Sawa sawa. Sasa Baba Tony, habari ya wewe?
Mzuri sana daktari, mzuri mzuri mzuri. Vile umevyosema, pahali kuna wazee mambo hayaharibiki. Tunajua hii mambo tutasoti leo. Yes.
Unajua wakati mzee anaongea, ukimwangalia kwa macho ya nje, unaweza ona ni mzee mzuri sana, unaweza ona ni mzee wa busara, Lakini mambo ambayo anafanya kwa giza ni mambo ambayo inaweza shangaza watu wengi. Hata kama si ndio imenileta leo, lakini vizuri kwa kikao kama hii, kama kuna maneno ambayo inaendelea, ni vizuri pia kuwekwa wazi. Ndio kama kuna mambo ambayo inaendelea zaidi ya hapa, kama mtu
Umeenda vizuri sana. Lakini sasa ajenda ambayo imetuleta si kweli Tony, ni mali irudi na irudi upande wa kijana. Hiyo ndio tu imetuleta hapa.
Ndio.
Na unasikia kuna mama huyu fake. Ingawaje si mama mbaya vile. Si kwa ukweli. Si mama tunampea mama heshima. Si mama mbaya. Hiyo mali irudi kwa kijana. Kutoka hapo hiyo tunaongea mambo ya kina Linda huko, tunaweza enda ongea nyumaye tujue vile mambo itakuwa.
Kabla ujaenda mbali, mzee, kabla ujaenda mbali, hiyo mali ambayo tunadai ni ya kijana yako ama ni ya Linda? Nilikuwa nataka tu nijibu hiyo, alafu kuanzia hapo ndio tujue mahali tunaenda.
Kulingana na ile information tunayo ni ya kijana. Kwa sababu kuna tofauti ya kijana na bibi yake. Si alikuwa amemuoa, si mali ni yake. Mali ni yao. But yule controller yule yuko juu ya mali ni kijana. Ni Tony. Yes.
Unajua mzee, wakati nimekuambia mtu akikuangalia na macho ya nje anakuona ni mzee wa busara.
Ndio.
Lakini sasa mimi nikikuangalia na macho yangu naona kuna shida mahali, especially wewe na kijana yako, kwa sababu hata msichana yangu Njeri, unaona kijana tu wakati alikuoa kupeleka nyumbani, nia yake hata ikuwa wewe yeye akuoe. Sawa sawa. Alikuwa amekupelekea mzee. Sawa sawa.
Unajua daktari, tumesema agenda ni mali kurudisha. Sasa hii mambo ingine unaanza kuleta.
Unaweza ngoja daktari aongee. Ati
Ameoza mzee. Huyu mzee ameoza.
Sasa ongea na labda kuna mnaendeleza kitu na mzee, sema.
Amewahi kukatia?
Amewahi jaribu, yes, but mimi nilikuwa najua nimeoleka na kijana wake. So mi kwangu ilikuwa kitu yenye siwezi like jiinvolve nayo.
Kanisa ni moja.
Lakini kenye sijajaribu kuelewa ni ati Tony hakuwa amenioa like juu ananitaka, alikuwa amenioa juu alikuwa anataka kunipelekea mzee.
Lakini hata hiyo msijifanye mmeshtuka hapa.
Tafadhali nyamaza.
Acha nikuelezee vile iko.
Tony.
Njeri, nimekuoa hizo time zote hata hatujailala na wewe. Ilikuwa tu
Juu ulienda kazi.
Lakini hata hakuna hata intimate conversation ama nini, ilikuwa tu ni kama marafiki. Mimi nimempeleka nyumbani juu yenyewe baridi inagonga mzee. At least mzee makini, mzee acheze kama yeye. Ingawaje mzee alilegeza legeza kidogo hajamakinika. Lakini najua mzee atawakilisha bana. Mama, unajua mama alikufa na mzee amebaki tu hivyo peke yake. Sasa acha hata at least mzee achangamke kidogo.
Niliolewa na mtu hana akili kabisa kabisa, hauna akili.
So mzee uliletewa bibi bana na ukakolala.
Unajua
kama kulala, acha tuone.
Unajua mambo huenda pole pole mosmos. Labda ndio tulikuwa katika hiyo hali. Lakini tuseme ukweli mambo haiko imefika hapo. Si unasikia sasa tena kuna hii mambo ingine ya kana hii alikuja kana hii akapata mtu. Sasa mambo haiko imefika hapo. Na lakini kusema ukweli si hata wanasemanga hata ile paka mzee inakunywanga kama siwa. Lakini hatukuwa tumefika hapo. Daktari.
Yes mzee. Tunaenda polepole, tunaenda polepole na hii mambo yote inakuja ili kwa sababu mali ya Linda irudi. Sawa sawa. Hii mambo yote inajitokeza kwa sababu ya mali ya Linda.
Yes.
Na kama ingekuwa mali ya Linda, maybe hatungekuwa hapa. Mimi singekuwa najuana na mzee, singekuwa najuana na Njeri, singekuwa najuana na Linda. Sawa sawa. Na Linda, mambo inaenda polepole. Kuna nyumba ambazo ulikuwa umejengea pesa, kuna pesa ambazo kwa zimetumika kujenga nyumba mbili za Tony, si ndio?
Yes.
Nataka nikuulize Mama Njeri, leo nyumba ambayo umelala ni ya nani ama imetoka wapi ama ni wapi umelala kwa nyumba yako?
Nilipewa nyumba na Tony, kijana yangu.
Nyumba gani?
Nyumba gani?
Ama
Hata
Mami, hadi
kuna ingine, kwani kuna ingine umejenga Tony?
mimi nataka
I hope si zangu. I hope sio nyumba
Hata mimi nataka kujua.
Mam, hadi uko na nyumba.
yangu.
Hiyo nyumba.
Ngoja, mama uko na nyumba, mimi nikikaa ushago nikiteseka.
Mimi nilipewa nyumba na Tony, na ndio nimelala leo, ndio nimeamkia huko leo.
Tony.
Na kwani hata wewe
Ndio
Tulia tu.
Wacha ni kuelezee kidogo kwa mambo ambayo unajua hii familia katika kesi ambazo nimefanya hakuna familia ambayo imenishangaza kama hii, kwa sababu hiyo nyumba ambayo ilikuwa imejengwa, ambayo Tony alikuwa amejenga kwa minajili ya Linda, Ile Ile alikuwa amejengea ndio Linda labda angeenda kuishi na yeye.
Ile ndogo sasa wa pili kama Linda.
Wakati
So Linda uka yuko saa hizi kwanza?
Kutoka ile siku alifika hivi Kenya, sikurudi huko kwa hiyo nyumba. Nilienda tu straight kwa wazazi wangu, niko kwa wazazi. Sijashughulika kwenda kujua nyumba iko aje.
Nani ako huko?
Sijashughulika, nataka tu vitu zangu zote zirudi mara moja. Hakuna haja niangalie hii inaendelea aje na huko kwingine sijui kunaendelea aje. Unaona?
Sasa wakati Tony aliona kwamba umekasirika na akaona ni kama kwa njia moja au nyingine hautarudi, kwa sababu alikuwa ameona vile ulikuwa umekasirika, aliamua kuchukua mama ya Njeri kumpea hiyo nyumba aende aishi huko.
Mama Njeri anakaa na mbuzi na ng'ombe.
Nia yake na vile mambo inaenda na vile tarubini inapiga, Alikuwa anataka mama Njeri waanze kuishi na baba ya Tony pamoja kama bibi na bwana.
Tulia.
Tony,
Kwa nyumba yangu.
Mzae.
We si nyumba zako wewe.
Wacha mzae aongeleshe baba Tony. Ongea mzae.
Hebu rudia tena, daktari arudie tena, arudie tena.
Yes, nilikuwa nasema hivi na ambaye ni kitu ambaye mzee anajua, mama Njeri anajua. Sawa sawa. Hiyo nyumba ambayo Linda ambayo ulikuwa umetengewa kama ingekuwa nyumba yako, lakini baada ya kukasirika na Tony kuona kwamba hautarudi, alichukua hiyo nyumba akapea mama Njeri. Sawa sawa. Na alimpea kwa minajili ya mama Njeri wakuja waanze kuishi pamoja na baba yake kama bibi na bwana. Hiyo ndio ilikuwa mipango na mambo ni mengi, ndio ni mwanzo tu wa ngoma, lakini uzuri ni kwamba niko hapa kusuluhisha kila kitu.
Sasa bro, unapea huyu nyumba aolewe na baba yako na Njeri pia ako hapa.
Mbona huyu Ngoja, mam, nini inasikia? Nini inaendelea kati yenyu?
Kama ni kuna mahali nimeenda wrong, unasema tu mtoto yangu.
Hebu tuambie ukweli kenye inaendelea.
Mimi Tony aliniambia Linda hayuko kwa ile nyumba. Nichukue vilago zangu niende nikaishi wapi? Nikaishi pale na ndio nimelala leo. Sasa naishi ndio nimelala leo, nimeamkia huko leo. Sasa nashindwa hawa wanaongea nini?
So wewe ni bwana ya mzae, yaani wewe ni bibi ya mzae.
Sasa haijafika hapo lakini
Haijafika hapo, kwa hivyo kuna
mzae anajua hakuna kitu aelewi. Si unajua ni mtu mzima.
Mnataka
Hakuna kitu haelewi.
Ati hakuna kitu yenye mzae haelewi.
Hakuna, unajua kusema ukweli, kama kuna mambo kama hayo yanaendelea, si ni kupangwa yatapangwa.
Unamaanisha aje?
Na tena mama Njeri, Njeri, ngoja kidogo. Mama yako ako na bwana?
Hana bwana, lakini wewe ni father in law wangu. Nini inaendelea kati yenyu wawili?
Mbona mwita ndoa? Wewe si umetoka kwa ndoa?
Unapelekewa mzee, hakuna cha
Na mimi sielewi. Nyinyi wawili mnakaa kwa nyumba yangu.
Unajua
Nyumba ya majina zangu.
Wewe si uko na nyumba.
Zio zote ziko kwa jina yangu.
Sasa hiyo sasa hiyo ni
Jina yako namna gani?
Kwa jina
shida yako.
Sasa umelala kwa hii nyumba?
Sisi
shida yangu.
Mimi sijawahi lala, lakini kama kuna mipangilio kama hayo, mimi sioni kama kuna ubaya. There is nothing wrong.
Mmekuwa mkidate na huyu?
There is nothing wrong.
Umeidate na huyu?
Huwa tunaongea hiyo kiukweli, huwa tunaongea.
Mmekuwa mkidate?
Amesema kuna kitu.
Waambie ukweli.
Tunaongeanga
Waambie ukweli.
Mna dating na
Waambie ukweli. Kwani unaogopa?
Once in a while tushaongea.
Yaani mama hadi una nini hadi
Sasa wewe wewe
Hao wanafikia mambo ya ndani.
Mission accomplished.
Kenye nataka nyinyi wawili venye mlishikana mjibebe mtoke hiyo nyumba.
Sasa huko hatutoki.
Wewe ndio utatoka.
Mtatoka.
Sasa huko hatutoki.
Wewe si wewe unapeana mali zangu.
Hatubanduki.
Ama si wewe unapeana mali zangu?
Mbona mnakwamilia mam?
zako ama
Wewe unapeana mali zangu, si ndio? Wewe unapeana mali zangu.
Mali gani?
Wewe mmesema mnaongelea
Pesa ya nani?
Iko kwa jina yangu.
Ilijengwa na pesa ya nani?
Pesa sitaki kujua ilijengwa kwa nani, lakini iko
Pesa ni
Si wewe ulilipia pesa.
kwa jina yangu. Mtatoka.
Pesa
Mtatoka, mtatoka.
Pesa ni zangu.
Tulia.
Si wewe ndio ulishanipea.
Tulia, tulia.
Mtatoka nyinyi wawili. Hivyo venye mlipatana, mubebane mtoke.
Mama Njeri usitoke. Mama Njeri hasitoke.
Leo, si umesema unalala huko?
Sawa.
Leo nakuja kuwatoa.
Sawa basi. Sawa.
Leo.
Si nyumba ni ya
Mama, ulikuwa unajua kenye mimi napitia.
Ngoja kitu sasa, hata ngoja, niko na swali kwanza.
Juu kama mlikuwa pamoja.
Kwa hivyo ukikuja huko kuniona kama mzazi wa Tony, baba Tony alikuwa anajua?
Alikuwa anajua?
Chini ya maji tu, lakini nilimwambia Acheze kama yeye ndio tupate kakitu.
Acheze mtu alikuwa anajua.
Hebu tulia.
Nilimwambia acheze kama yeye ndio at least tupate kakitu.
So mzee ulikuwa unajua huyu anaenda kama fake mother kwa harusi ya Linda akienda kama Mama Tony.
Unajua nilikuwa si vile mnasema kutoka mwanzo, nilijua hii si wedding original. Hii ilikuwa ma wedding ya Nairobi tu ya convenience. Convenience like
Ukijua na ndio maana umekuwa ukitetea kijana wako, na nimekuwa nikikuuliza kwa nini kijana wako amekosea na bado unamtetea.
Poa tu, poa tu, poa tu kidogo. Njeri, hii mambo.
Sawa.
Si unaona hata sasa mama ni kama amepewa kanyumba.
Kanyumba gani?
Ati?
Nyumba ni yangu.
Kwa hivyo Niliuzwa tu.
Nyumba ni zangu.
Niende niteseke huko.
Nyumba itarudi kwa Tony, na ikirudi kwa Tony tutajua vile kama itaandikwa jina ya kwangu.
Yes.
Mama ndiye, na mama tu akiishi pale akwani kuna shida gani? Si ni mama.
Yes.
Hizi mambo ni ngumu sana.
Sasa nimeshukuru sana kwa sababu hata kabla nianze kazi lazima tujue mambo vile imekuwa ikiendelea, mahali mambo imefika na mahali mambo inaelekea. Sawa sawa. Na kwa sababu umejua kila kitu, nilikuwa nataka nipeane mwelekeo wangu na tafadhali nikishamaliza mtu asiruke hata neno moja. Sawa sawa.
Hapana, wewe unaleta mambo ingine ambayo sio ya hapa.
Acha aseme ukweli.
kila kitu.
Leo tunajua kila kitu, pia vitu zenye ziko zingine.
Acha kila kitu isemwe.
Pia wewe uko kwa hiyo mchanganyiko.
Niko kwa mchanganyiko gani?
Unaongea na
Sasa ndio mamangu alikuwa na
Daktari.
Mchanganyiko wewe.
Tulieni.
Mahindi, maragwe.
Tulia daktari aongee. Tulia.
Sawa, nilikuwa nataka nipeane mwelekeo. Sawa sawa. Na mwelekeo yangu nilikuwa nataka nikipeana, tafadhali mtu asiende ajaribu nikipeana mwelekeo inaenda hivi, wewe usiende against. Sawa sawa. Nisiseme tuende kulia ukaenda kushoto. Ya kwanza ni hivi, Mama Njeri, umesikia kwamba nyumba ni ya Linda. Sawa sawa. Umekubali?
Hapana, nitakubali aje? Na ni ya kijana yetu Tony.
Kijana
Sasa huyu ni kijana yako tena.
Atakuwa kijana yangu Tony alikuwa ameoa mtoto wangu, na sasa huyu msichana mahali alipelekwa alienda akaralisha masikio.
Si alikuwa bibi yako?
Sasa mimi nitasema nini?
Mimi nilalisha masikio aje?
Haya, daktari endelea.
Mimi hapa nashukuru bwana daktari sana.
Wacha niongee alafu nitakupea wakati wako. Sawa sawa. Nyumba ni ya Linda. Nilikuwa nataka nikupee siku, nataka nikupee leo tafadhali. Uende kwa hii nyumba mara moja. Zile virago ambazo uliweka hapo uende uziondoe. Sawa sawa. Uende uziondoe. Alafu tukipatana kwa kikao chenye kitafuata, Tony, hizo title deeds za hizo nini zikuje. Sawa sawa. Title deeds zikuje. Utaenda uongee na Wendy, muongee title zikuje. Kwa sababu mali ziko saa hizi ziko mbali, kuna vile mmeficha. Wendy, kuna nyumba ambayo uko ndani, unajua ni ya Linda. Umekubali kwamba ni ya Linda?
Ni yangu, siko kwa jina yangu.
Lakini mwenye pesa zilitoka kwa Linda, si ndio?
Hiyo sijui.
Sasa nimekuwa taarifa yako, pesa zilitoka kwa Linda. Nilikuwa naomba pia uangalie vile utaondoka kwa hiyo nyumba, alafu title deed zipatikane, sawa sawa. Alafu zaidi ya hiyo, kuna zile pesa ambazo zilikuwa zimetolewa na Linda kama mahari, sawa sawa, wakaspend kidogo, yenye ilibaki mingi, mkagawana na we kwa njia moja au nyingine ulizichukua, sawa sawa, ukazichukua sawa sawa, na wewe ndio uko nazo. Na vile uko nazo uko na uwezo wa kupata zingine mingi kuliko hiyo, sawa sawa, na uko na uwezo wa kurudisha. Sasa tumekula zote ziko, na vile tunaongea hivi ziko kwa bank saa hii, sawa sawa, na unaweza tuma na tukaona next step tutaenda wapi.
So daktari, unaanza na
Sasa vile naongea na vile namaanisha ni kwamba sasa hivi tunaongea, uchukue simu utume hizo
Tume.
pesa kwangu, sikuwa namba yangu, rudisha pesa.
Alafu baada ya hiyo ndio tuone vile mambo inaendelea. Nilikuwa nataka nianze hapo kwanza. Alafu mambo ingine nitawaambia, nitawapea mwelekeo. Lakini kwa saa hii msimame yange kwa hapo kabla hatujaenda popote. Mama Njeri, tafadhali nataka urudi huko, tukitoka kwa hii mkutano enda huko ubebe virago yako.
Nitatoka aje daktari kwa hiyo nyumba na nimepewa na Tony?
Nisipate ripoti.
Kwa nini unakwamililia kwa nyumba ya wenyewe?
Nitoke aje na nimepewa na Tony?
Sasa najua
Na mali yote si ni ya Tony.
Mama Njeri, hakuna pahali unaenda. Huyu daktari hata nafikiria tutaongea, unasikia vile nasikia ati ziko kwa majina ya huyu, tutaongea na huyu.
Na huyu daktari naye kwani ni fake?
Tuone kama hii tutamaliza hii mambo.
Amewambia anawafukuza wasiwapate huko leo.
Hawa nawafukuza. Mimi siwataki.
Nyinyi so daktari.
Sasa tukitaka tukosane.
Mzee ashapiga retirement, wacha atulie kidogo bwana.
Anatulia wapi? Anatulia wapi? Wewe uko na kitu yoyote kwa jina yako? Uko na kitu yoyote kwa jina yako? Unaongea mali gani? Mali hadi
hauna hadi nguo zenye umevaa uko sure ni wewe umejinunulia ama pia ni pesa za Linda?
Sasa daktari.
Yes.
Sasa tupe mwelekeo.
Nishapeana mwelekeo yangu. Kila mtu amejua cha kufanya na kitu ambacho astahili kufanya. Sasa
tuanze saa hii wewe. Anza kuleta pesa zangu saa hii.
Sasa kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, enda kinyume na vile nimeongea. Mama Njeri, ukitaka uende ukatalie nyumba.
Na fanya mambo yako. Acha hawa si watu tuliwaambia mara siku ya kwanza lakini hawasikii. Kwa hivyo wacha warudishe pesa.
Linda,
Mimi afadhali
Ngoja, kitu ya kwanza daktari amesema pesa zangu zirudishwe. Zenye mlienda kugawana huko, nirudishwe pesa zangu. Hiyo ya mali, ya nyumba na nini, hiyo tutakujia title deed. Lakini saa hii rudisheni kwanza hizo pesa.
Sirudishi.
Sasa wewe ndio utaongea na daktari muone venye mnafanya. Umesikia amekataa.
Wendy.
Daktari, fanya mambo yako.
Wacha niongee na Wendy mara ya mwisho kwa sababu unajua ni rika ya mjukuu. Wendy, wewe ni kama mjukuu yangu wa kwanza. Sawa sawa. Nimeona future yako si mbaya. Ni kitu ambacho naweza kutengenezea na hiyo mali ambayo unaona saa hii ukapata hata mara 10 zaidi ya hiyo. Sawa sawa. Nilikuwa naomba kwa moyo mkunjufu. Sawa sawa. Uanze kurudisha. Uwezi jua nini tunaweza fanya baada ya kurudisha. Sawa sawa.
Nimeshika hivi simu narudisha pesa.
Nayo. Chukua tu simu. Uzitume na nataka utumie Linda direct. Usitumie Maro, usitumie Tony, usitumie nani. Sawa sawa. Tumia Linda sai.
Zangu sai.
Alafu kwa information yako sitatoka hapa bila hiyo pesa. Sasa ni heri ufanye kwa moyo moja ama ulazimishe.
Daktari.
Asante. Mimi sitaki kuongea.
Ushaongea, wangekuanga wanataka, kwanza angekuwa anataka angekuwa asharudisha saa hii. Kwa hivyo mbona tungoje? Tunangoja nini?
So unataka aje?
Daktari, naonanga watu wakijikuna, wengine hata wakikula nyasi. Kwanza hata saizi angekuwa ashaanza kujikuna saa hii. Anirudishie pesa zangu huyu msichana.
Sirudishi.
Daktari, sijui tunangoja nini? Sijui tunangoja nini? Angekuwa anataka kurudisha, angekuwa ameshashika simu hivi amenirudishia. Kwa hivyo kama ni kujikuna aanze kujikuna saizi. Anirudishie vitu zangu. Nataka ajikune.
So unajua lazima
utajikuna mpaka urudishe hizo pesa wewe msichana.
Sitarudisha.
Sawa, tuone. Daktari, si ungekuwa ushakomandu mtu saizi. Pe komando aanze kujikuna. Hapa hakuna mambo ya kuongea, hakuna mambo ya kuongea saizi. Tunaendelea ku waste masaa daktari. Kama ni command ni pesa hizi uone hapa akijikuna.
Nataka ajikune.
Nataka ajikune, hata asikule nyasi, ajikune huyo.
Uko tayari?
Niko tayari.